Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Na VETA kwa mwaka huu pia tunashiriki kwenye maonyesho ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo yanafanyika hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Na tupo hapa sana sana kwa ajili ya kuwajulisha wananchi, kuwapa taarifa za mafunzo tunayotoa kwenye vyuo vyetu vya VETA. Kama tunavyofahamu, serikali inaweka msisitizo, inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha Watanzania wanajipatia ujuzi, na ujuzi huu unapatikana kwenye vyuo vyetu vya VETA. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kwenye banda letu la VETA hapa, wakitembelea maonyesho haya wasiache kupita banda la VETA ili wapate taarifa za mafunzo tunayotoa, lakini pia kujionea kwa uhalisia shughuli zinazofanywa na walimu na wanafunzi wetu wa VETA. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya akifika mtu atapata taarifa za ujumla kuhusu mafunzo tunayoyatoa, mitaala tunayotumia kufundishia, vyuo vinapatikana wapi, mawasiliano yake, na ni taarifa za VETA nchi nzima, sio za Arusha peke yake. Tuna chuo chetu muhimu sana cha kutoa mafunzo kwa ajili ya kuandaa walimu wanaofundisha ufundi stadi Morogoro. Wako hapa pia kutoa taarifa za programs walizonazo wanazozitoa kwenye chuo chao kwa ajili ya kuandaa walimu. Tuna vifaa vinavyoonekana pia kwenye banda letu kwa ajili vinavyotumika kwa ajili ya kutolea mafunzo. Kwa hiyo mtu akija hapa atajionea uhalisia kwamba akienda kwenye chuo specifically atajifunza kitu gani au atakuta vitu vya aina gani. Lakini tuna mifumo mbalimbali ya kufundishia pia ipo hapa. Kama hapa tuna hii ni bodi ya kufundishia mafunzo mbalimbali kwenye wanafunzi wanaosoma umeme. Kwa hiyo mtu akija hapa ataweza kujionea, na kuna walimu wanafunzi wetu wanaweza kuwaelezea kwa undani zaidi kuhusu vitu hivyo. Tuna zana mbalimbali za kufundishia. Tuna mifumo kama hii, kama huu ni mfumo ambao wanafunzi na walimu wamedesign kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi kuhusu uzalishaji wa umeme, pamoja na ile kumwelezea kwamba uzalishaji wa umeme kwa njia ya maji unafanyikaje, lakini akiona nyenzo kama hii anajifunza sasa kwa uhalisia, ikitoka kwenye maji inaendaje mpaka umeme unaingia kwenye matumizi. Lakini pia tuna masuala mbalimbali yanayohusiana na utoaji mafunzo kwenye eneo la viwanda. Kama tunavyofahamu pia sisi VETA tunajitahidi kuandaa wanafunzi ambao wakafanye kazi mbalimbali kwenye viwanda, kukidhi yale mahitaji ya viwanda. Kwa hiyo kuna fani mbalimbali zipo. Tuna fani zinazotoka VETA Moshi, wanafundisha wanafunzi katika kufanya molding ya bidhaa mbalimbali na pamoja na kuzizalisha. Tuna mafunzo ya hoteli na utalii. Kama tunavyojua mji wa hapa Arusha, jiji la Arusha ni utalii umetawala. Tuna chuo chetu cha Njiro ni cha VETA kinatoa mafunzo kwenye eneo hilo la hoteli na utalii. Kwa hiyo wapo hapa pia kuwaelimisha wananchi na kuwapa taarifa juu ya mafunzo hayo, lakini wanajionea pia wanafunzi wanaosoma hizo fani wanafanya nini, ili na wao kuwahamasisha na kuwaongezea uelewa wa kile ambacho kinafundishwa kwenye vyuo vyetu. Tuna zana nyingine za ubunifu unaofanywa na walimu na wanafunzi wetu. Kwa hiyo kwa VETA mambo ni mengi, tunawakaribisha sana sana. Mtu akitembelea hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid asiache kupita banda la VETA. Karibuni sana.